Kwa Njenga wanaishi kwa hofu ya kufurushwa licha ya Rais William Ruto kutangaza kuwa mzozo wa ardhi wa Mukuru kutatuliwa na wakaazi kupewa hati miliki. Wakazi hawa wanadai kuwa wamekuwa wakipokea vitisho vya kufurushwa kutoka kwa mabwenyenye wanaomezea mate ardhi yao. Usiku wa manane, wakazi hao wanasema kuwa majangili wenye silaha wamekuwa wakizunguka wakiwatishia kuondoka katika nyumba zao kabla ya nyumba zao kubomolewa. Wakazi ambao wameishi maisha yao yote katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga sasa wanamtaka Rais William Ruto na naibu rais kusikiliza ombi lao na kusaidia kutatua mzozo huo wa ardhi.
Na nimekaa hii eneo la Mukuru kwa miaka nao 15. Na hii ploti ninayokaa ni ya ndugu yangu, na all of a suddenly mimi niliona tu kwa gazeti eti inakuwa auctioned, na ni mimi niko kwa ground, niko kwa ploti ndani. Sasa sijaona mtu yeyote wa kuniambia eti hii ploti ni yake, na kutoka wakati huo sijaona mtu jitokeza kusema ni yake, lakini nimeiona kwa gazeti. Sasa na kwa sababu kuna ingine ilikuwa ya ndugu yangu ikaenda hivyo hivyo, ningemlilia President Ruto atusaidie, kwa maana sisi watoto wa wajane tunaangamizwa kila wakati na kila siku tunaangamizwa. Ya ndugu yangu mkubwa ilienda, sasa ile imebaki ni ya ndugu yangu yule amemfuata, na sasa inataka kuenda. Hivyo ningetuma ujumbe kwa President na Vice President Gachagua ajue ya kwamba sisi hapa Mukuru tunaangamia, waje watusaidie kwa sababu tuko taabani.
Kweli ile auctions ambazo zinaendelea hazina orders kutoka kwa koti, hazina orders kutoka kwa koti. Hizi ni mambo ambazo tunafuatilia kwa gazeti. Gharama Auctioneers ndio wamepewa hii kazi. Wanaamka wanakuja hapo wanapiga nyumba picha, alafu wanapenda siku ya auction. Ikifika hata wenye nyumba hawajulishwi unless we mwenyewe umejionea kwa gazeti.
Naam, mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha, lakini usisahau siku ya Jumatano, siku ya leo, ambapo kongamano la ugatuzi limeingia siku ya pili. Kumbuka siku ya jana wageni mashuhuri, wageni kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wanafika katika kaunti ya Uasin Gishu kwa minajili ya siku muhimu siku ya leo, ambapo tayari viongozi wamefika katika eneo hilo la Uasin Gishu, mji wa Eldoret, ambapo kongamano la ugatuzi litakuwa linafanyika muda.